Bwana Yesu asifiwe. Natumaini ubuheri wa afya na Bwana amekuhifadhi. Karibuni katika mfululizo wa masomo ya kesha ya asubuhi kutoka hapa hapa Uinjilisti Studios. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo. Ikumbukwe leo ni Julai 11, 2024. Kichwa cha somo kinasema Kristo alikufa kwa ajili ya mtu binafsi. Neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14. Sehemu muhimu sana kwa huduma ya kila siku ilikuwa ni ile ya huduma iliyofanywa kwa niaba ya watu binafsi. Mwenye dhambi aliyetubu alileta dhabihu yake mpaka langoni mwa hema takatifu na kuweka mikono yake juu ya kichwa cha yule mnyama wa kafara. Aliziungama dhambi zake, hivyo kwa mfano kuzihamisha kutoka kwake mwenyewe kwenda kwa mnyama wa kafara asiye na hatia. Alimchinja yule mnyama kwa mikono yake mwenyewe, na damu yake ilichukuliwa na kuhani hadi ndani ya chumba cha kwanza cha patakatifu na kunyunyiziwa mbele ya pazia, ambalo nyuma yake kulikuwa na sanduku lililokuwa na sheria ambayo mwenye dhambi alikuwa ameivunja. Kwa utaratibu huu, dhambi ilihamishwa kwa mfano hadi patakatifu kwa njia ya damu. Katika matukio kadhaa, damu haikupelekwa mahali patakatifu, lakini nyama hiyo ilipaswa kuliwa na kuhani. Huduma zote mbili kwa pamoja ziliwakilisha uhamishaji wa dhambi kutoka kwa anayetubu hadi ndani ya patakatifu. Hiyo ndiyo kazi iliyokuwa ikifanyika siku kwa siku kwa mwaka mzima. Mahali patakatifu palikuwa pamechafuliwa kwa dhambi za wana wa Israeli zilizokuwa zimehamishiwa ndani ya patakatifu. Na hivyo basi kulihitajika kazi maalum kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi. Mungu aliamuru kuwa upatanisho ufanywe kwa kila kimoja cha chumba vya patakatifu kama ilivyokuwa kwa madhabahu, ili kuvisafisha na kuvitakasa, ili machafu yote ya wana wa Israeli yatoweke. Walawi 16 na mstari ule wa 19. Mara moja kwa mwaka kuhani aliingia patakatifu pa patakatifu katika siku ya upatanisho kwa ajili ya utakasaji wa patakatifu. Kazi iliyofanywa hapo ilihitimisha huduma ya mzunguko wa kila mwaka. Patakatifu pa duniani palijengwa kulingana na sampuli iliyoonyeshwa juu mlimani. Ilikuwa mfano wa wakati huu uliopo sasa, wakati ambapo sadaka na dhabihu zinatolewa. Sehemu zake mbili takatifu zilikuwa nakala za mambo ya mbinguni. Kristo kuhani wetu mkuu ni mhudumu wa patakatifu na ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Waebrania 9 mstari wa 9 na mstari wa 28, pia Waebrania 8 mstari wa 2. Anayeonekana mbele za Mungu kiwa tayari kupokea toba na kutoa majibu ya maombi ya watu wake. Ni kutakie siku njema unapoendelea kutafakari ujumbe huu makini. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umejifunua kwetu, ukatubariki sasa na siku nzima hii ikawe mikononi mwako katika Kristo Yesu. Amina. Ndugu, hakikisha kwamba una subscribe, ku comment, lakini zaidi una share kwa wengine ili waweze kupata ujumbe huu wa wokovu.